Tunashukuru Mungu ambaye ametupatia siku ya leo ili tuweze kusanyika, yaani kulala na kuamka ni ishara. Na tunaenda kusoma neno ambalo limepatikana katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, ile sura yake ya 2 na mstari wake wa 43 mpaka 46.
40 Luka Mtakatifu 2:43 hadi 46 inasema, baada ya sikukuu walianza safari ya kurudi makwao, lakini Yesu alibaki Yerusalemu bila wazazi wake kuwa na habari. Walizani alikuwa pamoja na kundi la wasafiri, wakaenda mwendo wa kutwa. Halafu wakaanza kumtafuta miongoni mwa jamaa na marafiki. Kwa kuwa hawakumuona, walirudi Yerusalemu wakamtafuta. Siku ya tatu walimkuta hekaluni kati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Amena.
Amena. Ujumbe ambayo tunayo hapa ni kumwacha Yesu. Wakati Yesu alifikisha miaka 12 akaanza, yani wazazi wakaanza kumpeleka Yerusalemu, na kutoka Nazareti mpaka Yerusalemu. Na sasa walipompeleka katika kurudi yao, Yesu akabakia hekaluni. Wao wakatembea kutwa mzima, yani tangu asubuhi mpaka jioni wanatembea. Wakadhani Yesu yuko kwenye msafara, kwenye wale watu wengine ambao wako mbele. Kaanza kumtafutia kwenye familia. Ilipofika jioni, tafuta tafuta katika wa ndugu zao hawakumuona. Wakaamua tena kurudi Yerusalemu. Baada ya siku tatu wakamkutana iko hekaluni ama katika pamoja na wazee Yerusalemu hekaluni, wakimuuliza maswali na wakashangaa kwa akili zake. Maneno ambayo tunataka kuzungumzia hapa ni kumwacha Yesu, kumsahau Yesu katika maisha ambayo tunaishi katika mwili huu, maisha ya mwili, Ibilisi kuitumia ili aweze kusahaulisha watu Yesu katika kutembea tembea, katika maneno, katika matendo, watu wamemwacha Yesu. Ila neno la Mungu ni nzuri ambalo linatukumbusha tena, linasema hivi: kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu ukarudia tena. Umemwacha Yesu wapi? Umemwacha Yesu katika kazi yako, umemwacha Yesu katika shirika ambayo unaishi, umemwacha Yesu katika jamaa yako, umemwacha Yesu kwa ajili ya familia, katika familia yako. Nini yenyewe imekusababisha kumwacha Yesu? Ama katika kazi kwa kutafuta pesa umemwacha Yesu? Katika maisha yako ya kila siku na familia yako ama na mume wako ama na mke wako umemwacha Yesu? Watu wengi wamemwacha Yesu katika njia mbalimbali. Siku hizi watu wanatafuta pesa sana. Angalau pesa zina mwanzo na mwisho, mtu tulizikuta na tutaziacha, lakini zinasumbua watu hata kumwacha Yesu. Siku ya ibada hawaingie kanisani, wanaenda huko kutafuta pesa. Wengine katika njia zao wanaenenda katika njia zilizo kinyume ya Injili, zilizo kinyume ya neno la Mungu. Hawashike neno la Mungu, hawafati Yesu na neno lake. Wanasema wanamfuata, lakini neno la Mungu wanalikanyaga ama wanalitupilia mbali. Ni wapi kwenye uliacha Yesu ukumbuke ukatubu? Kwa kweli, kama ingekuwa Yesu anarudishaka maisha, watu wanarudia tena nyuma, anarudisha maisha tena nyuma. Wale ambao walikuwa walishaolewana, waliokuoa na kuolewa, wanarudisha tena kule kumwanzo. Sijue na kuuliza ambao natufuata, Ungeoa ule bibi yako tena kufuatana na matendo yenye mnaishi naye mpaka sasa? Wewe mama ambayo unanifuata, ungekubali tena kuolewa na ule bwana kufuatana na maisha ambayo mnaishi? Wale ambao wanaishi mzuri wanaweza kubaliana tena kusema watarudiana, ingekuwa inaweza kufanyika. Sasa hiyo ulizo ni kwako wewe ambao umetufuata. Je, ungekubali kuolewa tena katika huyo na huyo bwana, ama ungekubali kuoa tena huyo mwanamke? Wengi hata sasa hawasemeshani na walikuwa wameoana. Sasa na nyumbani kuko unaona nyumba mchana kabisa zinasimama watu, lakini usiku ziko zinalungula. Nataka nikuulize sasa, katika maisha yako ya kila siku unaishi namna gani? Unamfuata Yesu kweli? Unafata neno la Mungu kama vile inavyosema, ama tayari umemwacha? Wengi wamemwacha katika njia mbalimbali. Ila sasa neno hili nataka nikuulize, je, kumbuka kwenye ulianguka ukatubu ukarudie tena? Na ikiwa ungali unamfuata Yesu, Mungu akupatie nguvu na Mungu asifiwe vile ungali unasimama. Tunaenda kuomba. Wewe ambaye unataka kutubu, anza kusema neno lile kwenye Mungu iko. Wewe ambaye unataka tena Mungu akuzidishie nguvu, na wewe tuombe pamoja, usirudi nyuma, adui asikuteke, usiseme uko na nguvu. Ni lazima tukaribie Yesu, ndio anatia watu nguvu. Yaani mashujaa wengi Ibilisi alifanya ujanja wa kuwaangusha. Wengi wengi kabisa, wakina wale ambao walikuwa manabii, lakini Ibilisi aliwadanganya na wakarudi nyuma, wakashinda. Ila mtu akijiambatanisha na Mungu, akijiambatanisha na Yesu, akifata njia za Yesu, akifata neno la Mungu, njoo hili bila kudharau yoyote, anailishika na kusema neno la Mungu inasema hivi, nitaenenda kama vile Biblia inasema, huyo mtu anashinda. Lakini ukiona mtu anaanza kuchambua, hii hapana, hii hapana, hii unaitupia kwa hii unaitupa chini na hii ingine, yani pale mtu ameshindwa. Ila kamata neno la Mungu jinsi linatushauri tulikamate na tulishike, ni hili ambalo litatuongoza mpaka watu watakapomaliza safari ya duniani, ama mpaka wakati Yesu ajapo. Sasa wewe na mimi tujitayarishe siku na mchana, tukeshe, kwa sababu hatujui siku ya Bwana. Tunaishi siku za mwisho. Tunataka kuomba kwa wewe ambao unataka kutengeneza maisha, kwa wewe ambao unataka tena Mungu akurudi, kwa wewe ambao una mahitaji mengine, tunaomba pamoja. Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, ujumbe huu tunaoleta mbele za watumishi wako na wale wote ambao wametusikiliza Bwana, wale ambao wanahitaji tena kumrudi Bwana, wamemwacha Yesu lakini wanataka tena kumrudi Mungu, uwawezeshe na wasamehe hata wangeweza kushika na kuendelea. Na wale wengine ambao wanasikia kabisa wako safarini lakini wanahitaji tena nguvu zako Mungu, uzidi kuwavuvia, uzidi kuwapigania, uzidi kuwatia nguvu, uzidi kuwaimarisha. Na wale ambao wana mizigo mbalimbali katika maisha yao wanahitaji Mungu watendee hiki na kile, Mungu wakumbuke na watendee, hata siku moja waweze kushukuru na kusema Mungu ametukumbuka. Asante Mungu kwa sababu uko mwaminifu na unatenda. Katika jina la Yesu Kristo, amena. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo itawanyike pamoja na sisi sote. Amen.